Jamani, matukio kama haya si kawaida, yani hayatokei mara kwa mara. Na wakati mwingine vitu vingine tunaweza kuvichukulia poa, tuvichukulie kwa kawaida, lakini kuna jambo.
Na kawaida Nairobi ikinyesha kidogo tu kuna mafuriko. Mwaka huu kwa sababu ya Green Army, hawa mavijana wetu ambao kila eneo la Nairobi wanafungua mitaro, wanasafisha drainage, hakuja kuwa na flooding Nairobi, and despite El Nino, we thank God and we thank these young people for what they've done. Kwa sasa, kwa sababu El Nino imeisha ama
Yaani katika maisha yangu yote mimi nimeshuhudia mafuriko, lakini sijai kushuhudia mafuriko ya namna hii, kuona mafuriko ya namna hii. Hata wewe mwenyewe unaweza kuona haya yamezidi. Na Mungu ana namna na njia mbalimbali za kuweza kuwasiliana na watu. Na unajua hivi karibuni tumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo ni mambo ya uovu ambayo yanamkwasa Mungu. Na unajua hii inaweza kuwa tu dalili. Najua kwamba watu mnaweza kubisha kwamba mjue kwamba this is just an issue with the drainage au oh, sijui labda hawakujipanga au nini nini. Lakini haiwezi kutokea kwamba drainage inakuwa mbaya kila mahali au hali ya hewa inakuwa mbaya kiasi kwamba it is beyond being managed. Mimi hapa ninachokiwaza ni kwamba unajua kuna tu mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi duniani ambayo yani asilimia kubwa ni mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na ndio maana majanga kama haya yanatokea. Na wakati mwingine unajua Mungu anasababisha vitu kama hivi kufanyika so that we are supposed to come back to him for forgiveness. Na unajua tusipofanya hivyo, hivyo ndivyo yataendelea na bado yataendelea na mengine na mengine yataendelea kufuata na kufuata kwa sababu watu wataendelea kuumia tu.